Jambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima, natumai vile vile mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani ambayo nakala tuliyoianza hapo awali. Kumbuka hapo awali tuliweza kufanya marudio na kujibu maswali kuanzia swali la kwanza hadi swali la 15. Kumbuka hapo awali tuliweza kujibu maswali kuanzia swali la kwanza hadi swali la 15. Basi siku ya leo tutajibu maswali ambayo ni kuanzia swali la 16 hadi swali la 20. Basi nikianza na maagizo, soma kifungu kifuatacho. Kwa kila swali umepewa majibu manne. Chagua jibu lifaalo zaidi kati ya yale uliyopewa. Basi kuna majibu ambayo tumepewa, nitayasoma yote kisha tutaweza kuchagua jibu ambalo litafaa zaidi. Na nikianza, sebule ya akina Vanessa ni pengo. Sebule ya akina Vanessa ni pengo. Kwa hivyo tutasema A ni nzuri, B ni kizuri, C ni vizuri au D ni zuri. Basi kwenye Kiswahili sanifu tutasema sebule ya akina Vanessa ni nzuri. Kwa hivyo jibu sahihi ni nzuri. Tukiendelea, sebule ya akina Vanessa ni nzuri. Kwenye dirisha pengo sebule hiyo, dirisha a kwa dirisha mwa sebule, dirisha ya sebule na da dirisha la sebule. Basi kwa pale Kiswahili sahihi tutasema kwenye dirisha la. Kwa hivyo jibu sahihi ni la, kwenye dirisha la sebule hiyo. Tukianza, sebule ya akina Vanessa ni nzuri. Kwenye dirisha la sebule hiyo kuna pengo maridadi. Tukianza na A, kuna fremu maridadi, kuna pazia maridadi, kuna busati maridadi au kuna zulia maridadi. Basi kwenye dirisha la sebule hiyo kuna pazia. Kumbuka pazia hupatikana kwenye dirisha. Kwa hivyo tutasema kwenye dirisha la sebule hiyo kuna pazia. Jibu sahihi ni pazia. Maridadi. Sebule ya akina Vanessa ni nzuri. Kwenye dirisha la sebule hiyo kuna pazia maridadi. Pia kuna makochi ya kukalia. Vitu hivi huifanya nyumba A. Kupendea, B. Kupendeza, C. Kupendezwa, D. Kupendezana. Aha. Basi tutasema pia kuna makochi ya kukalia. Vitu hivi huifanya nyumba kupendeza. Kwa hivyo jibu sahihi ni nyumba kupendeza. Sebule ya akina Vanessa ni nzuri. Kwenye dirisha la sebule yao kuna pazia maridadi. Pia kuna makochi ya kukalia. Vitu hivi huifanya nyumba kupendeza. Kila siku Vanessa pengo kupiga deki sakafu ili kuondoa vumbi. Tutasema nini Vanessa? Amefurahia, atafurahia, hufurahia, akifurahia. Kumbuka tumeelezwa kwamba ni kila siku, kwa hivyo ni hali ya mazoea. Tukianza na a, amefurahia. La, maanake ni kwamba hii ni wakati timilifu, ni sasa hivi. Atafurahia. Ba, atafurahia maanake ni kwamba ni wakati ujao. Kisha tuna cha, hufurahia, ni hali ya mazoea, kila wakati, kila mara. Kisha tuna da, akifurahia. Basi bila shaka jibu sahihi ni Vanessa hufurahia. Manake ni tendo ambalo linatendeka kila mara. Kwa hivyo kila siku Vanessa hufurahia kupiga deki sakafu ili kuondoa vumbi.
Basi tukiweza kusoma kifungu, tutaanza: sebule ya kina Vanessa ni nzuri. Kwenye dirisha la sebule hiyo kuna pazia maridadi. Pia kuna makochi ya kukalia. Vitu hivi huifanya nyumba kupendeza. Kila siku Vanessa hufurahia kupiga deki sakafu ili kuondoa vumbi. Natumai yale majibu yanafaa zaidi kwenye mapengo ambayo yalikuwa yameachwa ili kukamilisha kifungu kiwe sahihi. Basi pale tukianza swali la 16, jibu sahihi ilikuwa A, ambayo kwamba ni nzuri. 17 ilikuwa D, ambayo ni la. 18 tuna B, ambayo pazia. Kisha 19 tuna B, ambayo kupendeza. Na swali la mwisho la 20 ni cha, hufurahia. Hufurahia. Natumai tumeweza kuelewa majibu ambayo yalifaa zaidi kwenye mapengo yale. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kufanya marudio kuanzia swali la 16 hadi swali la 20. Usikose kuungana nasi kwenye somo letu lingine lijalo, manake tutaweza kukamilisha marudio haya. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.